Na nilisema mwanzo hapa tutaondoka na ubingwa leo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia Mazombi ndio mabingwa.
Kwa mara nyingine tena jioni hii tukiwa katika viwanja vya Mau Msituni A tukiangalia gemu baina ya Mazombi FC na Kajengwa FC. Kwa jioni hii mpaka sasa hivi Mazombi wameondoka na alama tatu kwa kushinda goli 1-0 kumpiga Kajengwa FC. Kwa mara nyingine tena mimi ni Kashmir Ali kutoka Mjawiri Media.
Pamoja na Uji Fasta, lakini pia tutoe pongezi kwa kikosi cha KVZ ambacho wanahakikisha kwamba wanasimamia usalama na amani katika uwanja huu wa Mau Msituni A na B.
Naitwa Hassan Hamis Hafiz, ni mwakilishi wa wananchi jimbo la Welezo na naibu waziri wizara ya vijana, ajira na uwezeshaji. Nashukuru kama tunavyoona timu ya Zombi kutoka jimbo la Welezo leo tumewashinda Kajengwa bao 1, na kama nilivyosema mwanzo kwamba timu zetu za Welezo, Welezo City na Mazombi tumejipanga vizuri, tuko vizuri, na hii inatokana ni mashirikiano baina ya mwakilishi, wachezaji, wananchi na mbunge.
Tukushukuru sana kikosi cha KVZ, lakini pia tutoe shukrani kwa mashabiki wote ambao mmefika katika uwanja huu wa Msituni A na B kushuhudia mashindano ya PBZ Bank Yamle Yamle Cup 2026.
Kama ulivyoona uwanja umejaa wananchi na hamasa nyingi kuhakikisha tunaondoka na ubingwa, na nilisema mwanzo hapa tutaondoka na ubingwa leo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia Mazombi ndio mabingwa.
Tunasema swalama.
Tunamshukuru Mungu, na nawaambia gemu ijayo Mazombi na Welezo City ushindi ni lazima. Mashabiki wamejaza uwanja kwa sababu ya mashirikiano na hamasa kubwa iliyokuwa jimbo la Welezo, kwa kujua timu yao nzuri na timu yao inakwenda kushinda. Ndio maana wananchi, vijana wote wamejitokeza uwanja wa Mau, wameujaza kuja kuisherehekea timu yetu ya Mazombi. Nasema tena leo hadharani kwamba Mazombi tuko vizuri, tunashirikiana sana na sina wasiwasi na ubingwa huu. Nataka kila mtu ajue ubingwa unakuja Welezo, aidha Welezo City au Mazombi.
Tunaomba kwa mashabiki, tunaomba kwa mashabiki ambao.
Ukali wao tumeuona. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Maandalizi yameanza mapema kwa ajili ya huu mchezo na ambao pia watu tuliocheza nao sio wepesi, lakini tunashukuru Mungu kutoka na ushindi na goli moja. Mara nyingi si kwenye mchezo wa kwanza mara zote kwa tangu tuanze ya mle yamle, maana yake ilikuwa tunakosa, lakini leo tumejitahidi kwa nguvu ya Mungu, tunajitahidi na wachezaji wamejitolea kwa ujumla, kwa sababu tuliwaambia maana yake miaka yote, lakini hii iwe ya kwanza leo. Lakini tunashukuru Mungu tumepata ushindi wa goli moja, alhamdulillah.
Kwa wale ambao pengine wameiona timu inapocheza na kama wanaona Mazombi msimu huu pengine haitakuwa bora, unawaambia nini kwenye mchezo unaokuja?
Maoni tunapokea kwa sababu ndo timu hii, si timu ya mtu, ni timu ya maskani kama kawaida, maana kila mwenye maoni yake anaruhusika kuleta, tunamsikiliza, lakini sio maoni ya pressure, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo mgumu. Kwa moja kwa moja tutaleta maoni, tunasikiliza, lakini timu kijumla ilikuwa sio mbaya, imejitahidi sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.